Naam, katika video hii tutakwenda kuangazia kuhusiana na matukio mawili ya kimichezo. Tukio la kwanza likimuhusu Fiston Kalala Mayele kuhitajika na timu moja kutoka Japani, lakini tukio la pili likimuhusu afisa habari wa Yanga ambaye ametaja thamani ya mchezaji huyo wa Yanga Fiston Kalala Mayele mara baada ya tetesi hizo. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua undani wa taarifa hizo. Tukianza na hii hapa ya kwanza ikimuhusu mchezaji huyo wa Yanga Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika msimu huu katika michuano ya ndani pamoja na ile ya klabu ya shirikisho barani Afrika pamoja hata na klabu bingwa mwanzoni mwa msimu huu alikuwa na kiwango bora sana. Sasa habari za kuaminika kutoka Japani zimeripoti kuwa klabu ya FC Tokyo imetoa ofa kwenda kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ili kupata saini ya mshambuliaji wao hatari raia wa kidemokrasia ya Kongo na si mwingine ni Fiston Kalala Mayele mwenye umri wa miaka 28. Kinara huyo wa mabao NBC Premier League pamoja na CAF Confederation Cup hivi sasa amekuwa gumzo sana kutokana na kuonyesha kiwango kikubwa sana katika michuano ya ndani na michuano hiyo ya kimataifa CAF Confederation Cup, huku akiwa ni top scorer ambaye anaongoza kwa jumla ya mabao 6 hivi sasa. Ofa ya klabu hiyo kutoka Japani FC Tokyo inakadiriwa kuwa ni shilingi milioni 700 za Kitanzania, na ikumbukwe klabu hiyo ya FC Tokyo inafundishwa na kocha kutoka taifa la Hispania na si mwingine ni Albert Pigi. Na msimu huu Fiston Kalala Mayele amekuwa na kiwango bora na hivyo kufanya vilabu vingi kumhitaji na kutaka huduma ya mshambuliaji huyo kutoka Demokrasia ya Kongo. Na Kaizer Chiefs pia wameonyesha interest ya kumtaka mchezaji huyo, na hii sio mara kwanza, kwani hata msimu uliopita walionyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo, na msimu huu pamoja na kuwa na kiwango hicho bora zaidi katika msimu huu wa NBC Premier League na ile michuano ya kimataifa CAF Confederation Cup, klabu hiyo ya Kaizer Chiefs pia haiko nyuma, pia imeonyesha nia yake ya kutaka huduma ya mchezaji huyu kutoka katika klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa baada ya tetesi kuwa nyingi kuhusianisha na mchezaji huyo kuhitajika na timu mbalimbali katika bara hili la Afrika na nje ya Afrika, kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine ni Ali Kamwe, yeye amekuja na kusema thamani halisi ya mkataba wa mchezaji huyu pamoja na gharama za kuvunja mkataba huo, ikikadiriwa kwamba yeye kwa upande wake anasema hivi, bilioni 5 zitakupa huduma ya Fiston Kalala Mayele, na hiyo ndiyo thamani ya kuvunja mkataba wake. Sasa hiyo ndiyo thamani halisi ya mchezaji Fiston Kalala Mayele ukitaka kuvunja mkataba wake, na hiyo ni kwa mujibu wa afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine ni Ali Kamwe, akidai kwamba thamani ya kuvunja mkataba wa Fiston Kalala Mayele ni bilioni 5. Kwa hiyo kama unataka huduma ya mchezaji huyo inabidi ujipinde kweli, inabidi ujivunje kibubu chako na utoe bilioni 5 ili kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika michuano ya ndani pamoja na ile ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho. Mpaka sasa ni top scorer. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana ya kushinda kiatu hicho cha dhahabu katika kombe hilo la shirikisho. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hichi ambacho nimekisema katika video hii, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.